Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Awali ya yote ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mpenzi na viumbe wake, Mola wetu mwadilifu katika kila kona, kila nyanja kwa viumbe wake, Mola wetu yupweke anayetufanyia mambo kwa utaratibu uliokuwa mzuri mno, hakuna anayeweza kutufanyia. Tunamshukuru sana Mola wetu, na huku kama waumini tunamtakia rehma na amani kipenzi cha umma Nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ukitaka kujua kama ni kweli kuna watu wanatishia nyau, utasikiliza maneno yangu hivi ninavyozungumza. Nimemsikiliza ndugu yangu hapa anasema kwamba kulipangwa mada mmomonyoko wa maadili. Mimi hata sijui, mimi ndo nakuja kusikia hapa sasa hivi, lakini kwa sababu Allah anataka kudhihirisha kitu, ndio hichi kilichokuwa kimejitokeza hapa sasa hivi, utapata kujua kwamba hicho kinachosemwa si kweli. Mimi sijui kabisa, na wala sio mada niliyokuja nayo, lakini na uwezo wa kuizungumza na nikaibadilisha vile ambavyo tulivyokusudiwa hiyo mada ya mmomonyoko wa maadili. Ukitaka kujua hivyo, hii kadhia ambayo ilikuwa imejitokeza katika wakati wa sasa hivi, na mwanadamu asiwe mtumwa wa binadamu mwenzake. Mwanadamu maisha yote anatakiwa afanye amali kwa ajili ya kutafuta ridha min Allah. Ukifanya kitu kwa ajili ya mtu utafisidi uhai wako wa maisha ya dunia na kesho akhira unakokwenda. Fanya kwa ajili ya kuridhia Mwenyezi Mungu ili upate radhi zake katika ardhi hii ya dunia, na ukimalizika uhai wako uende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa umesalimika. Ndio maana kuna aya maarufu inakuwa inasomwa sana, yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Sasa kama una akili timamu, asije akakutumia mtu, asije akakutuma mtu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kadri ya upeo wa akili yako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumia nyanja zote kwa elimu uliyokuwa nayo, tafuta ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala, asikutume mtu. Kwa hiyo upumbavu kama huu si hatuna na wala hatutokezea mtu kama hiyo. Naamini hayo. Sisi tunafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hasa mimi. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Maneno haya ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kafu ya khitabu hii ni ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma we Muhammad, sisi hatukukutuma. Na Mwenyezi Mungu anapotumia jamu kusema kwamba hatukukutuma, sio kwamba kuna miungu wengi, bali litaadhimi, kujitukuza yeye Mwenyezi Mungu ule utukufu wake. Ndio maana anasema inna anzalnahu, inna anzalnahu, ni yeye peke yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad kukupeleka katika ardhi ukawa wewe ni kiongozi wao, isipokuwa ni rehma kwa ulimwengu wote, kwa viumbe wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni rehma, na kwa wanyama ni rehma, na kwa waliokuwa sio Waislamu ni rehma. Rehma itakuwa vipi? Sisi tunapata rehma vipi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yaani uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio uongozi bora ambao sisi kwetu sisi Haya mafanikio tunayoyatafuta katika dunia basi yamo katika huu uongozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni rehma kwetu sisi na kwa waliokuwa sio Waislamu vile vile na wao. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah anaendelea kusema tena, qul ya ayuha nasu, enyi sema, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jami'an, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote nyote. Msinitofautishe mkasema mimi ni mtume wa Waislamu. Hapana, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu jami'an, kwenu nyinyi nyote. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Allah ambaye alladhi lahu mulku samawati wal ardi, kwake yeye upo ufalme wa mbingu na ardhi, kwenye milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo la ilaha illa hu, hapana mola anayenyesha mvua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hapana mola analeta watoto kwa binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mola anayetia sura viumbe, huyu akawa na sura gani na huyu sura gani isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mola anayeruzuku viumbe, huyu kala huyu hajala, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa hu, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhyi wa yumit, Allah anahuisha na anafisha, uwezo ambao hakuna kiumbe anaweza kufanya hivyo. Hakuna hata mmoja anayeweza kufanya hayo anayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema la ilaha illa hu, yani Mwenyezi Mungu mkusanyie vitu vyote wewe kwenye kalima hii ya la ilaha illa hu, vyote mkusanyie, kwamba hakuna anayeweza kufanya hivyo isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhyi wa yumit, yeye ndo anuhuisha, yeye ndo anufisha. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumwamini mitume na kumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumfuata yale aliyofundisha, sio kwa kutumia vinywa kama hivi tunavyofanya sasa hivi. Tunajikusanya maisara, tunajikusanya kwenye misikiti, sallallahu alayhi, akitajwa tu wakana sallallahu alayhi wasallam shadid alhaya, sallallahu alayhi. Jambazi weye, mwizi weye, dhalimu weye, mchawi weye, mtu wa khiana na hadaa weye. Riziki zako unazipata kwa picha ya dini, unatumia sura ya dini, unatafuta riziki zako kwa kujiendeleza wewe na familia yako, lakini khiana tupu, moyo wako mchafu. Alafu unakutikana katika mazingira kama hayo, unasema unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, unamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna katika dini yetu ya Uislamu namna hiyo. Huo ni ufisadi na hizo ni hawa za watu. Lakini ukisema mimi nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, awemo ndani ya moyo wako kwa matendo, una athari mpaka Muislamu mwenzako anaathirika na wewe jinsi ulivyomfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa watu wanapiga makelele, tunampenda Mtume kwa vinywa, ndani ya moyo hayumo. Akiwemo Mtume ndani ya moyo, tazama jamii itakapotengenea, utaiona jamii nzuri sana. Imani ya kumwamini Mtume kwa matendo. Na ukikosa kumwamini Mtume umekula hasara, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika milki yake, naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika milki yake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hakuna yoyote katika umma huu atakayenisikia mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo mtu akiwa yahudiyun, akiwa myahudi, wala nasrani, wala sio mnasara, Thumma yamutu, kisha akafa mtu huyo, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, na wala asiamini kwa kile nilicholetewa mimi na Allah subhanahu wa ta'ala, illa kana min ashabin nari, sio kwa mtu atakuwa ni mtu wa motoni tu basi. Yani wewe hapo ukitaka mafanikio yako uishi vizuri katika ardhi na Allah akupe radhi zake ukaingia peponi, ni kumwamini mtume na kufuata aliyofundisha. Atakayesikia yoyote habari za mtume katika ardhi hii, akiwa Yahudi akiwa Mnasara, katika ulimwengu huu, asimwamini mtume akamfuata, huyo akifa anakuwa ni mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Kwa hiyo kumwamini kwetu kulikomwamini kwa kusoma maulidi sana, na wengine wanakithirisha kumsalia sana, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu, wanamsalia wanafanya hivi, bado hakujatosha kinachotakiwa. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uswatun hasana. Ukichukua kanzu ile nilovaa mimi ukasema nimechukua kanzu ya mtu mmoja anaitwa Musa, ukampelekea fundi ukamwambia hichi ni kigezo, nitengezee kanzu kama hii. Nini maana yake? Maana yake yule fundi asije akatia mbwembwe za aina yoyote kwenye ile kanzu ambayo wewe umempeleka, kwa sababu umempelekea kigezo. Na Allah anataka sisi tupate mafanikio, katuletea Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hatuna njia, mna kigezo chema kwa huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kigezo chema kabisa, uswatun hasana. Ukitafuta njia nyingine yoyote, mambo mengine yoyote, ukawa ndiyo njia yako na ikawa ndiyo kigezo chako, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushaumia, ushaumia. Na haya ndio mambo yanayowakumba vijana maskini. Kwanza, kusoma vijana hawataki. Vijana wanakuwa ni mashabiki tu wa dini. Wakiniona mimi ninasema sana, mimi nazungumza lugha ya Kiarabu sana, mimi ninajisifu sana, basi watakuwa mimi ndio mfuasi wao. Hivi ndio alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. We wahi wa mwanzo anateremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba, uone umuhimu wa elimu. Wewe unafuata wewe, yani wewe unanifuata mimi tu kwa sababu nazungumza Kiarabu sana, au nikikusifia mimi kwa sababu nimeishi Saudia sana, au nimeishi Madina sana, au nimeishi Sudani sana. Soma. Ama ukisoma ndugu yangu utapata kuona mambo, utashangaa wewe. Utasema ah, kumbe mimi haina haja hata kugombana na mtu ati. Manake mimi ninakwambia tu, kama utaisoma sala tu kuanzia mtu kasimama mpaka anatoa shahada mwisho, hitilafu zilizokuwepo za wanazuoni kuhusu sala tu, utasema sigombani na mtu yoyote mimi, sigombani na mtu yoyote, sala tu. Wallahi lazim utasema hugombani na mtu yoyote. Kwenye attahiyatu tu wavute wale maimamu wanne pale kwenye attahiyatu azzakiyatu au attahiyatu almubarakatu, nenda pale kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, kamtizame Abu Hanifa anasemaje, kamtizame Ahmad ibn Hanbali anasemaje, kamtizame Muhammad ibn Shafi'i anasemaje, kamtizame Imam Malik anasemaje. Pale kwenye kutoa kidole tu pale ashhadu, wasikilize wao, nani anasema hivi na nani anasema hivi. Utasema du, hii dini kumbe inataka isomwe, nisifate kibubusa. Nikifuata kibubusa nshaumia, nikimfuata Sheikh Musa vile anasema sana nshaumia. Kumbe nikisikiliza kile anachosema wapi kakitoa, kumbe nisome. Ndio hawa vijana maskini. Unamkuta kijana na miaka 35, 38, ana miaka 28, wala hajitambui. Anapitwa na mtu anamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahi hamuitikii, hamuitikii, anampisha kabisa, hamuitikii. Pumbavu! Hakuna mtu jahili kama wewe. Sijui mtume gani unamfuata wewe. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaingia ndani, kufika akatoa tena vitu hivi vimo kwenye vitabu vidogo, Riyadhu Salihin. Akasema assalamu alaikum. Mtume akasemaje? Huyu anapata thawabu 10. Hakukaa vizuri, kaingia mwingine, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akasemaje? 20. Huyu anapata thawabu 20.
Hakukaa vizuri, kaingia mwingine kamaliza, asema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume kasemaje? 30. Huyo anapata thawabu 30. Wewe unafanya mchezo thawabu 30 kwa kuitikia salamu tu ya kiumbe mwenzako ambayo humsaidii hata pumzi. Ndio maana salamu ikawekwa ni wajibu kuitikia na ikawa sunna kutoa. Wewe sasa anakutolea mwenzako, huo ni wajibu sasa kuijibu. Wewe huijibu kwa sababu umenisikia mimi, eti nimekuambia mimi kwamba mtu fulani hafai kutolewa salamu au mtu fulani hafai kuitikiwa salamu. Nani kakwambia katika Uislamu? Allah mwenyewe anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Sasa kati ya mwanachuoni unomtegemea wewe, huyo Sheikh Musa ndio unanitegemea mimi, na Allah mwenyewe aliyosema wa idha huyitum bitahiyatin, angalia, ndio akasema vijana, hatutaki kuzama katika dini yetu, hatutaki kusoma. Mnapoamkiwa kwa maamkizi, anatokezea mwenzako anamwambia assalamu alaikum. Allah anatufundisha tuipokee vipi ile salamu. Wa idha huyitum bitahiyati fahayyu bi ahsana minha, niye pokeeni ile salamu kwa vizuri zaidi, ijibuni kwa vizuri zaidi, au rudduha, au rejesheni kama alivyokusalimieni. Kasema assalamu alaikum, ndo una kibri wewe, mwambie wa alaikumus salam. Lakini kwa sababu moyo wako msafi na viumbe wa Mungu na unataka radhi za Mungu, Allah anakuambia uitikie kwa vizuri zaidi, umwambie hivi wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ushakumpa mathawabu yako, unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda kuiacha salamu. Salamu, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salamu Allah mwenyewe anatufundisha tuipokee. Unakwenda kunifuata mie mwanachuoni wako. Hii ndio misiba iliyokuwa katika jamii. Dini yetu sasa hivi haitaki kusomwa, watu ushabiki tu basi. Kuzama mtu akasoma hataki mtu. Uvivu, unakuta na makaratasi yametolewa katika kitabu, yametungwa tungwa makaratasi yamebanishwa hivi, ndio anayo kasoma hayo makaratasi, sio kitabu, kasoma makaratasi. Huu ndo msiba, na kwa Wazanzibari ndo maafa na ni uyatima kwa Wazanzibari. Kulikuwa hakuna upuzi kama hivi kwa Wazanzibari. Wazanzibari walikuwa wanapiga goti bwana, alfajiri wanasoma, saa 4 wanasoma, saa 10 wanasoma, magharibi wanasoma. Ukienda Makadara pana shehe, ukienda Jang'ombe pana shehe, ukienda sehemu gani pana, anatafuta elimu. Kijana mdogo ana mkoba wa ukili, ana miaka 9 anasoma Mzanzibari. Ndio maana kulikuwa hakuna mambo ya upuuzi. Sasa hivi tunaingiza mambo ya upuuzi, tunafanya vitu vya ajabu, tunamkashifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu hatutaki kusoma. Ana kwake, ana maktaba yake, ana Riyadha Salihin, Fiqh Sunna, si Ar-Risala, ana vitabu vyake 21. Alim kawa vitabu 21 alim. Ana vitabu vyake 150, vitabu 150 alim, kwenye vitabu vya dini bilioni. Alim we. Haya ndio matatizo ndugu zangu katika imani yaliyokuwepo katika jamii yetu, kwamba tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mdomo tu, lakini sio kwa vitendo. Kwa vitendo tumemtoa kabisa, hatuna huruma naye, hatuna kitu chochote naye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rehma na amani zimshukie bwana huyu. Mwenyezi Mungu anatuhabarisha kuhusu bwana huyu katika kitabu chake pamoja na sunna zilizokuwa tawatiri kwamba annahu la nabiyya ba'dahu, yeye bwana huyu hakuna nabii baada yake. Anasema maneno hayo liya'lama al-ibadu anna kulla man idda'a hadha al-maqam, kwamba yoyote anasema ili apate ajue mja kwamba yoyote mwenye kudai nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baadahu, baada yake, fahuwa kadhabun, huyo atakuwa ni muongo, afaku, na mzushi wa hali ya juu kabisa, dajjalun, tena jongo la kupigiwa mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayedai yoyote ni yeye pekee. Mtume wetu wa mwisho alitandaza sera za ajabu tamu kuliko asali, sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakiishi kweli hasa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi mtaona ndugu zangu wa Kiislamu, mtaona hali ilivyo.
Nyoyo zikitulia kabisa, mapenzi yakatuuka katika nyoyo zetu waumini, tukawa tunapendana, mtaona hali ilivyo. Lakini sasa hivi tumetolewa, yabaki haya mapenzi ya kawaida tu ya maulidi, ya mapenzi ya maulidi na mapenzi mengine ya ushabiki ushabiki. Lakini yale ya kwamba haya ndivyo tunavyotakiwa tuishi, katufundisha Mtume, yale yameng'olewa. Mtume wetu wa mwisho tunajivunia, na hizi ndo katika khawasi nini, khasaisu zake, mambo ya hususia yake. Mtume wetu ni wa mwisho, hakuna mtume mwingine, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, huyu Muhammad hakuwa ni baba yoyote katika waume zenu, walaka wanaume zenu, lakini Rasulullah, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni mwisho wa mitume. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, Allah alivyo kila kitu anajua. Allah alivyo. Ukisema wa kana Allahu bikulli shay'in alima, kwamba amekuwa Mwenyezi Mungu kila kitu anajua, haujatufidisha bado, haujatufikisha pale pazuri. Unaweza ukaulizwa tu, kwani hiyo kana unaisoma hapo ni kana gani? Wenyewe wenye fahamu, watu wenyewe wafani zao. Lakini ukitupitisha kwamba alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyo yeye Allah alivyo, kila kitu anajua. Ndugu zangu, tukitaka tuishi kwa salama na amani na mafanikio, tuishi sasa vizuri, turidhiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndugu zangu, lazima tuhakikishe dira yetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusende kibubusa. Wazanzibari hatuna sifa hiyo hapa. Eti kaja mtu Mariam anasema ana Rasulullah, mie ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Eti Zanzibar anatoka sahaba wa mwanamke, sio huu msikiti anatoka sahaba wa mwanamke kwamba yeye yule kamwamini kweli ni mtu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa kwetu ardhi hii, ardhi iliyobarikiwa, ardhi iliyokuwa ina wasomi, ardhi iliyokuwa inatoa fatwa zinapelekwa Misri, ardhi ina wanazuoni wenye uchamungu, ardhi ina wanazuoni wenye kuandika vitabu ambavyo vimo kwenye maktaba vinasomwa. Ardhi hii anasimama kijana wa kike au wa kiume anakuwa sahaba wa mtu anayejidai kwamba mtume, tena ni mwanamke. Ardhi miaka ya nyuma iliyokuwa imepita hiyo. Sasa hivi tena usiseme, sasa hivi ndio balaa tupu. Sasa hivi mtu uko tayari anaweza akaambua na shehe wake, umemuona yule, msubiri akikata tu pale mpige, ukimpiga hakuna kosa lolote, hakuna kosa, hakuna kosa ukimpiga ndugu yako wa Kiislamu, hakuna kosa, hakuna kosa, kwa sababu utakuwa umeutetea Uislamu. Nani kakufundisha hivyo wewe? Nani kakufundisha hivyo? Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an alipokuwa analitaja jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina mahu ashiddau ala al-kuffari, waliokuwa kwa pamoja naye huyu Muhammad, hao wanakuwa ni wakali kwa makufari, wakali, lakini wao kwa wao ruhamau bainahum, ndio sifa yao, wanaoneana huruma wao kwa wao, wanapendana. Wewe hata anasema mashehe wako amwambia inajuzu mtu kama yule kwa sababu hayuko katika mazingira yetu sisi, inajuzu mtu kama yule kumgonga, inajuzu mtu kama yule. Hizo ni fitna na huo ni uadui, sio Uislamu, na huo ni utumwa wa kutumwa ambao wewe hujui, hata shehe wako inawezekana haujui. Hakuna vitu hivyo katika Uislamu, hakuna vitu hivyo katika Uislamu. Uislamu ni amani tu, Uislamu ni huruma tu, Uislamu ni kumnusuru mwenzako hata kama dhalim. Mtume asemaje? Unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako akiwa ni dhalim au mwenye kudhulumiwa. Masahaba akashangaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mnusuru ndugu yako akiwa dhalim au madhuluma. Aliyedhulumiwa ndiyo huyo hapa, tushajua kama huyu kadhulumiwa tutamnusuru, huyu dhalim tutamnusuru vipi? Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakwambia hatujamfuata Mtume, anasema huyu dhalim kumnusuru kwake umtoe katika ule udhalimu wake, ili asaje akafa akakutana na uchukivu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala rasulillah, sallu ala rasulillah. Hivi ndio alivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa unsur akhaka dhaliman au madhluma, si dhalim Mnusuru ndugu yako, anakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mwanachuoni unamkuta, wewe una chombo unamkuta unamrushia maji au unamgonga kwa sababu eti nimekwambia mimi ya juzu. Nani kakwambia? Hajafundisha Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulainike kwa maneno ya Mtume, ulainike na kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taa ya Mtume kwako wewe ni wajibu kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Na Qur'ani kisha kusomewa ikiingia ndani ya moyo wako, hata wewe una ghadhabu vipi, tulia, kwa sababu hicho kilichokuja ndani ya moyo kimekuja kitu kizito. Maamun ibn Harun, mmoja katika watawala waliokuwa wamepita nyuma, alikuwa na kijana wake. Safari moja walipokuwa wamekaa kwenye vikao vyao, yule kijana alibeba kitungi hivi ndani yake mna maji, anamletea Maamun kama ni Amirul Mu'minin. Alipofika kwenye kapeti jekundu la kukanyagia lile, au zulia jekundu la kukanyagia, huyu kijana mtungi wake aliyokuwa akaubeba kwa ajili ya kwenda kupeleka maji ukaanguka. Ulipoanguka maji yameruka yakamuingia Maamun. Kijana akaona nikimbilie wapi mimi, na sifa ya viongozi wanakuwa wakali, na leo ndio imenitokezea hali kama hii, yameingia kwenye uso wa Amiri al-Mu'minin. Basi fanadhara al-amiru ila al-ghulami nadhratan, alimtizama yule kijana wake ambaye maji yamemrukia, mtazamo ambao takadu tarmi bishararin kalqasri, manake unakaribia kutoa cheche kama ukubwa wake kama makasri, majumba vile vile ghadhabu zake alizokuwa nazo, min shiddati alghadabi, kutokana na ukali na ukubwa wa ghadhabu aliyokuwa nayo Maamun. Kijana alipoona uso wa amiri huko katika mazingira kama yale, waqala lahu, akaona sina pahala pa kukimbilia, akasema kumwambia yule Maamun, akamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Islam, alikuwa wakati ule ni Maamun, au ma qara'ata qawlahu ta'ala, hivi mimi nikuulize, haujasoma kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu? Maamun akakaa vizuri kutaka kusikiliza. Allah anasema walkadhimina alghaiz, na wenye kumeza uchukivu, ndo tafsiri yake, walkadhimina alghaiz, na wenye kumeza uchukivu hali ya kuwa wana uwezo wa kuondoa ule uchukivu. Qala al-amiru, akasema Maamun, akasema maneno haya, kadhamtu ghamdhi ya ghulam, nimemeza uchukivu wangu ewe kijana, nimeumeza ule uchukivu wangu, nimeumeza sasa hivi. Kijana akaona hapa sasa nishafikisha msumari. Qala al-ghulam, akasema tena yule kijana, au ma qara'ta qawlahu ta'ala, haujasoma kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wal afina anin nas, na wenye kusamehe watu. Anamwambia kiongozi Amiri almu'minina. Qala al-amiru afautu anka ya ghulam, akamwambia wallahi nimekusamehe wewe kijana. Hajarizika. Qala al-ghulam, yule kijana akasema tena kumwambia ya amira almu'minin, au ma qara'ata qawlahu ta'ala, wallah, hapo ni maana hapa, wallahu yuhibbu almuhsinin, Mwenyezi Mungu anapenda wafanyao ihsan. Sikiliza, aya imekusanya mambo matatu, kaikata vipande vipande. Anasema walkadhimina alghaiz, akaambia nimemeza uchukivu wangu. Walafina anin nas, akaambia afautu anka ya ghulam, nimekusamehe. Alafu akamwambia wallahi, akaapa akapia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuhibbu almuhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao ihsan. Anajua hii almuhsinin ihsan, anajua itakuja na majibu. Sasa majibu ya ihsan inakuja maneno kama haya. Qala al-amiru lilghulam, akasema amiri kumwambia yule kijana maneno haya, idhhab fa anta hurrun liwajhi llahi, nenda kuanzia sasa hivi uko huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liwajhi llah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sivyo hivyo tu, walaka anni, na utapata kutoka kwangu mimi sasa hivi dirham 1000. Aya ya Mwenyezi Mungu imesomwa, watu wanamfuata mtume kikweli, kisomwa aya mioyo yao inatulia. We hata ikisomwa aya ya Qur'ani moyo wako hautulii. We hata ikisomwa maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam wewe unabeza. Lazim nikwambie mimi tu shehe wako, lazim nikwambie mtu fulani. Hakuna katika dini yetu vitu kama hivyo.
Walkadhimina alghaidh walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anapenda wafanyao ihsani. Kaachiwa huru kijana, alhamdulillahi rabbil alamin, na dirham 1000 akazipata. Allah anasemaje? Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema Muhammad, waambie hao kama mnampenda Mwenyezi Mungu kweli, fattabi'uni, nifuateni mimi. Sio mnitaje mdomoni mnisalie sana tu, mnifuate mimi, nataka kufuatwa. Muwe kigezo chenu mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam au yeye ndio kigezo chetu. Sasa kama ni kigezo chetu, ndugu zangu, moja katika vitu vya hasara tunavyovifanya sasa hivi, moja katika vitu vya hasara tunavyovifanya sasa hivi ambavyo umma uliokuwa umepita nyuma, hasa Wazanzibari walikuwa wanaishi kwenye visiwa hivi, walikuwa hawafanyi vitu kama hivyo, ndivyo tunavyovifanya sasa hivi. Ndio maafa hayo tunayopata kwa watoto wetu, maafa hayo tunayapata kwa vijana wetu, kwa sababu tumeacha ile misingi mizima ambayo ilikuwa ikifanywa kwenye ardhi hii. Tunajikusuru peke yetu, tunaingia katika uchamungu peke yetu, tunafanya mambo ya ibada peke yetu, kama tunasoma tunakwenda darasani peke yetu. Kizazi umeacha. Hapo ndo nataka nimalizie hapo. Leo sitaki kuzungumza sana, hapo ndipo ninapotaka kumalizia. Mwenyezi Mungu anasema maneno haya, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wattaba'atuhum dhurriyatuhum, wakafuatwa na kizazi chao, wakafuatwa na familia zao, biimanin, katika imani. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Alhaqna bihim dhurriyatahum, sisi tutawakutanisha wao na hiyo aila yao, sisi tutawakutanisha na hicho kizazi chao. Ndio maisha waliokuwa wakiishi watu wa Zanzibar hivyo. Wama alatnahum min amalihim min shay, na sisi hatutawapunguzia kitu chochote katika matendo yao wanayofanya, hatutawapunguzia. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu atalipwa kwa yale ambayo alikuwa ameyachuma, aliyotenda ndivyo atakavyolipwa. Aya hii unatakiwa sasa hivi ukitoka uitie katika mfuko wako na uifanyie kazi. Kaanza kuifanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe. Ndio hapo nataka nikae kidogo tumalizie darsa yetu kwa siku ya leo inshallah biidhnillahi alkarim. Mahujaji wote wanaohiji wakenda zao Maka, wanafanya ziara, wanaoneshwa maalama ya Mwenyezi Mungu, matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapelekwa mpaka pahala, wanaambiwa huu ndio mlima wa Uhud mnaouona huu. Mlima huu historia yake uko hivi. Yale ndio makaburi ya mashuhada. Kaburi lile pale ndio kaburi la Hamza, kaburi lile hapo ndio kaburi la nani. Kwa hivyo wanapewa historia. Kwa nini wanapewa historia wale? Hivyo wewe hufahamu hapa ikifika Januari 12 watu wanafanya sherehe kwa sababu ya matukio yaliyokuwa yametokezea kwenye Januari 12. Na kwa nini wanafanya sherehe? Zinafanyika sherehe zile sio hapa tu, na duniani sehemu nyingine, waliokuwa kwenye matukio kama yaliyotokezea hapa, kwa sababu kile kizazi kilichokuwa hakijui yaliyotokezea hiyo tarehe 12 Januari hawajui, ni kama kwa wao inakuwa ukumbusho kwamba nyinyi kumetokezea kitu fulani, kwa hiyo tanabahini. Na pale watu wanapokwenda hija, wakipelekwa kwenye ule mlima wa Uhudi, wakipewa yale yaliyokuwa yametokezea, wanatanabahishwa kwamba nyinyi Waislamu kumetokezea kadhia ambayo kwenu nyinyi na kuwa darsa. Kadhia gani? Kadhia gani ilitokezea? Hebu tukae hapo kidogo. Mkumbuke ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kapigana vita vingi sana, mkumbuke hilo. Na hapa katika mlima wa Uhudi palitokezea matukio ambayo yalikuwa ni matukio ya kuwarejesha nyuma Waislamu kwa baadhi ya makosa ya maswahaba ambao waliwekwa juu ya kilima maswahaba 50. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia msije mkashuka katika vile vita vya Uhudi. Wakachaguliwa kiongozi wao Abdullah ibn Jubair, akaambiwa utasimamia safu hii ya watu 50. Na ile ilikuwa ni rada kubwa sana, walikuwa hawawezi wale Makureshi kuweza kuwazunguka Waislamu kwa ajili ya kuja kuwapiga vita. Kwa hiyo Mtume akawapa masharti, akawaambia nyinyi mkituona tumeshinda uko juu msije mkashuka.
Nyinyi mkiona tumeshindwa, hata tunakanyagwa kanyagwa au wadudu wanatutafuna huko juu, nyinyi msije mkashuka. Sahaba wakachezewa nafsi zao na shetani. Baada ya kuona Waislamu wameshinda, wakashuka katika kile kilima. Kushuka yakatokezea mambo mengi sana, ndugu zangu. Hapo ndipo alipoumia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka kukuleta wewe nikufahamishe kosa lako ile unalolifanya la ibada, kwenda kusoma darasani peke yako, humshirikishi mkeo, humshirikishi mamako mzazi, humshirikishi baba yako, huwashirikishi watoto wako. Ndo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo ninakaa hapa, mtizame huyo unomsalia, huyo unomsifia, huyo unompenda sana, mtizame yeye hashirikishi family katika mambo ya kheri, hashirikishi. Ndio nakuvuta hapa, usikilize kwa makini sana hapa. Hapa walifanya makosa, wakashuka. Kushuka Khalid ibn al-Walid ni kiongozi wakati ule, hajaukumbatia Uislamu, ndio jemedari mpiganaji hodari, akiongozwa na Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahal. Hawajaukumbatia Uislamu, wakapata fursa sasa, wakaona watu washashuka, wakawazunguka hapo Waislamu wakapigwa sana. Hapo Waislamu wakapigwa sana. Kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Abu Amir Rahib. Huyu yeye alilichimba shimo kubwa akalifunika juu, malengo yake waingie Waislamu. Akaingia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuweza kutoka mtume kwenye shimo hilo mpaka anatolewa. Sikia, anamtoa nani kwenye hatari kama hiyo? Wewe ushirikishi kizazi, wewe ushirikishi mama yako. Anakufa mama yako hajui kusoma Qur'ani, ashakufa baba yako hajui kusoma Qur'ani. Hawa wote washakufa, walikuwa hawaswali. Hawa wote washakufa hawakusoma Qur'ani. Hawa wote washakufa hawana kheri zozote. Wewe wajikusuru kusuru katika kila darsa, unasema unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume gani unamfuata? Uliokuwa hushirikishi katika mambo ya kheri familia yako. Mkeo hajui kusoma Qur'ani, mkeo hajui lolote katika dini. Mtume gani unamfuata? Kama ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tega sikio vizuri namna anavyoshirikisha family katika mambo ya khairati. Alipoingia katika shimo hili ambalo amelichimba huyu Abu Amir Rahib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hawezi kutoka. Akavutwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya shimo lile na Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Sayyidina Ali ndio alosimama kumng'oa na kumtoa Mtume ndani ya handaki ambalo limechimbwa na Abu Amir. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitendo cha kuvutwa juu, hajalingana sawa sawa. Uqba ibn Abi Waqas la'natullahi alayhi alichukua jiwe akampiga nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam, likampasua likamvunja meno yake, halikumng'oa. Mtume kafa na meno 32. Ndo anavyosema katika sira ya Ibn Hisham, amekufa na meno yote 32 yakampasua. Alipopasuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu zikawa nyingi. Ukba ndo kafanya vitendo hivi, maluni huyu. Akasimama sahaba mmoja anaitwa Hatib ibn Abi Balta, yule aliyotoa habari Mtume alipokuwa anakwenda zake Maka, akawaambia ndugu zake, bwana Mtume anakuja kushambulia huko. Akachukua barua akaiandika, akampa mwanamke, akafumua nywele zake akazitia kwenye barua, akaifunga ndani ya nywele. Qur'ani ikashuka, akajuvwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wako kishatoa siri kazipeleka Maka. Sahaba huyu ndio akachukua nafasi akamuua Uqba ibn Abi Waqas, ndugu yake Saad ibn Abi Waqas. Pasikiliza uzuri hapo. Aliyu anamtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya shimo, kisha chunika chunika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha toka magozi hapo, ananyanyuka juu Mtume anapigwa jiwe na Ukuba, anavunjika vile vile meno yake ya mbele pale anavunjika Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Abdullah ibn Shihab yeye akaja akamaliza kabisa, akachukua jiwe na vile vile akampiga nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam la uso, likapelekea kofia lilovaa Mtume sallallahu alayhi wasallam likamsaka ndani ya meno yake, likanasa ndani ya kinywa chake kofia, likawa halivuliki lile kofia katika kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Ubaida ibn Jaraha radhiyallahu anhu, mmoja katika watu walioipa nyongo dunia hii, Abu Ubaida ibn Jaraha alilia sana Umar ibn Khattab alipokufa sahaba huyu. Wewe ukitaka dini yako kopi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Ubaida alivyomuona anapata tabu mtume wake, kila akitoa chuma akitoki, alipeleka kinywa chake akakamata kofia kwa meno akavuta Abu Ubaida, akapapuka kinywa chake Abu Ubaida ibn Jaraha. Anamnusuru mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hilo pigo ambalo amelipata Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa huyu bwana huyu lilikuwa ni pigo kubwa sana, ni kubwa sana, kwa sababu liliambatana na yule Ibn Kumai'a laanatullahi aliorusha naye jiwe likampiga tena Mtume sallallahu alayhi wasallam la uso. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotolewa na Abu Ubaida lile kofia, akasema ah, vipi watafanikiwa watu bwana, vipi watafanikiwa watu? Wameumwaga damu, wameupakaza damu uso wa mtume wao, wa huwa yad'uuhum ila alislam, halikuwa yeye anawaita katika Uislamu. Watafanikiwa vipi watu wa sampuli kama hizi? Anasema hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu hapo Mtume akatoa maneno, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rabbi ighfir liqaumi, e Mola wangu wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamuna, hawajui wanafanya nini. Damu zinamchuruzika pahala pazito hapo. Ukumbuke hapo ni kwenye vita. Anasimama Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ni nani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni mtoto wa baba yake. Sijui tumefahamiana eh? Ni mtoto wa baba yake. Vile vile kamuozesha mwanawe Fatima, ni mkwewe. Angalia, pana vitu vingapi hapo? Ni mtoto wa baba yake, vile vile ni mkwewe. Ndio alikuwa anashughulika kufanya kazi hiyo, anachukua maji anamiminia mtume ya kichwa, Mama Fatma bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndio alikuwa kachukua kitambaa au kachukua kitu anampangusa Mtume sallallahu alayhi wasallam madamu yaliyokuwa yanatoka, na yeye ndio aliochukua yale majani ya mtende yenye kuchomwa, jivu lake akawa anambandika baba yake ili damu zisiwe zinatoka nyingi sana. Pana watu wangapi hapo wamejikusanya wa familia wanafanya kazi pamoja na mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pana mtoto hapo Fatma, mtoto wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo pana bamkwe kakusanywa kwenye kheri. Hapo pana mtoto vile vile wa baba yake hapo. Mimi tunafanya hivyo, mimi na wewe tunafanya hivyo. Umesikia kuna mhadhara, umekuja peke yako, mwanao kishaenda zake mpirani. Umesikia kuna mhadhara, mkeo yuko nyumbani sasa hivi anatizama TV, umeshindwa kumwambia kwenye mhadhara. Pana darsa hapa magharibi, unashindwa kumwambiaje katika darsa. Wewe unajikusuru peke yako peke yako, alafu unasema mimi namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hayuko katika mazingira kama hayo. Na ndio maana waliomfahamu mtume wote wakakopi, wakawa wanaishi katika maisha haya ambayo ninakwambia, maisha ya kunusuriana, ili watu wende wakapate usalama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wakapate usalama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka wa 13 katika utawala wa Umar ibn al-Khattab, katokezea mama mmoja akaandikwa katika tarehe kumbukumbu. Kumbukumbu mama huyu, kwa sababu kamtizama nabii wetu Muhammad maisha yake aliyoishi, naye akaona hakuna kigezo isipokuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khansau bintu Amru kanukuliwa katika vitabu, kaekwa katika vitabu, anasomwa mama huyu. Alikuwa na watoto wanne, ana watoto wanne. Omar kishatoa jeshi linakwenda kupambana na, kama kwamba linakwenda kupambana na Waroma huko. Ana watoto wake wanne, akawasimamisha, akaambia sikilizeni, innakum Aslamtum ta'iina wa hajartum mukhtarina, nyinyi mmeslimu wenyewe hali ya kuwa ni wenye kutii na kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkahajiri vile vile, mkachagua kuhajiri, kuyaacha makazi yenu kwa ajili yake vile vile kusimamia dini. Kwa hivyo waqad taalamuna ma a'adda Allahu lilmuslimina min athawabi aljazil, nyinyi mnajua yale ambayo aliyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu katika malipo yaliyokuwa manono makubwa kabisa, fil harbil kafirina, katika kuwapiga vita makafiri. Mnajua wanangu. Kwa hivyo waalamu anna dara albaqiya, tambueni nyumba iliyobakia hii ya kubakia, khairun min ad-dari alfania, ni bora kuliko nyumba yenye kuondoka. Anakusudia maisha ya dunia na anayalinganisha maisha ya akhera. Anakusudia maisha ya dunia anayalinganisha na maisha ya akhera. Anawaambia watoto wake anna dara albakia khairun, nyumba yenye kubakia, maisha ya akhera hayo, khairun ni bora zaidi min ad-dari alfania, kuliko maisha yenye kuondoka, kuliko nyumba yenye kuondoka. Anakusudia dunia. Akawasomea aya maarufu mama huyu, ya ayuhalladhina amanu isbiru. Wanangu sikizeni maneno ya Mwenyezi Mungu anavyosema, ya ayuhalladhina amanu isbiru, subirini kwa mashaka atakayokukuteni. Wasabiru, na katika subira yenu ifanyeni iwe kubwa zaidi kuliko maadui zenu, muwashinde maadui zenu. Warabitu, na kuweni madhubuti, kuweni ngangari, kuweni makini kabisa, msiyumbe katika nyoyo zenu. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Anawasomea watoto wake wanne, alafu akamwambia kukipambaukiwa kesho asubuhi, nataka nikuoneni nyote mnakwenda zenu kwenye jihadi. Subhanallah, alimuona mtoto wake mmoja baada mmoja anakufa katika jihadi. Walipomalizika watoto wanne, kanyosha mikono namwambia Mwenyezi Mungu, nakushukuru Mola wangu kuwaona watoto wangu wanatoka katika ardhi hii hali ya kuwa wanasimamia dini yako, hali ya kuwa washakufa wanne, hali ya kuwa wanasimamia dini yako. Ndo Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu, mama huyu akawa anamlipa katika uhai wake mpaka kafa, anamlipa kila mtoto mmoja, anamlipa dirham 200 kwa mwezi. Washakufa anamkusanyia. Kwa hiyo kwa watoto wanne mama huyu akawa anapokea, utapanga wewe 200 mara 4 mpaka kafa, na chakula na kila kitu alikuwa anapewa Baitul Mali. Haya ndiyo maisha ndugu zangu ya Wazanzibari bana. Tulikuwa tukifanya kheri, tukaenda madarasani, wazee walikuwa wakifanya hivyo na zile family zinashughulika. Kwa hiyo mimi nikifanya na huyu akifanya na huyu akifanya, ile family yote ndio unaikuta ni ya dini. Leo tunafanya sisi tu, familia nje huko haipo. Ndio maana haya mnayakuta sasa hivi, maafa mnayaona sasa hivi, mmomonyoko wa maadili, ambao mada hiyo ilikuwa imepangwa huko, ambayo mimi hata sijui. Ndio hayo unaosikia mmomonyoko wa maadili, kila mtu anapiga kelele. Kumbe tumeacha baadhi ya vitu, sasa tunajikusuru wenyewe tu. Familia haihusiki, familia mtu mkewe hahusiki, mtu mamake mzazi hahusiki, babake mzazi hahusiki. Ndugu zangu, mkumbuke kwa kumalizia, akhera ndugu zangu, watu wataonana. Mtu atamuona mwanae huyu hapa anaingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Mtu atamuona mama yake mzazi huyu hapa anaingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Mtu atamuona baba yake mzazi huyu hapa anaingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Wewe ulikuwa ukibeba matabu makubwa makubwa ukisomesha, wewe ulikuwa ukihudhuria sehemu kubwa kubwa zenye nidhamu katika dini, ulikuwa umeiacha family. Sio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mafundisho ya Mtume kunusuru nafsi, ku anfusakum wa ahlikum nara. Tukianza kurejesha mafundisho haya yaliyokuwepo kwenye ardhi hii, jamii itakaa sawa, wala msio na wasiwasi. Lakini tukenda hivi sasa hivi, wewe umekuja peke yako hapa, unaacha huko kizazi, hayo ndo maafa na huo ndo msiba. Inshallah kwa siku ya leo nitafikia hapa. Kwa siku ya leo nitafikia hapa. Tunamuomba Mola wetu mtukufu mwadilifu atuoneshe haki tuweze kuifuata na atupe nguvu katika mioyo yetu ya kuweza kuepuka batil. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma faqihna fi din wa alimna ta'wila wa tafasir warzuqna tibaa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.